Vile tulivyohudhuria kile kikao kwamba tuliangalia hali ya kile kikao, akidi yake, tukaona pale imekaa vizuri, lakini tukasema hapana, lazima tukajiridhishe ofisini kwamba hawa watu ndio wale tulionao kule. Kwa tukapitia wajumbe wale wa NCCR Mageuzi tulionao katika rekodi zetu, tukagundua kwamba kile kikao kilikuwa na akidi na kile hivyo kilikuwa halali, na hivyo maamuzi waliofikia pale tukapitia utaratibu wake tukaona kwamba yalikuwa halali. Kwa maana hiyo napenda kueleza kwamba msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi ameridhia kile kikao cha NCCR, cha Halmashauri Kuu ya NCCR Mageuzi ya Taifa kilichofanyika Mei 21 kwamba kilikuwa halali na kwamba na maamuzi yale yalikuwa halali yaliyofanyika pale, yale ya kusimamisha ndugu James Francis Mbatia katika nafasi yake ya wenyekiti wa taifa na ndugu Angelina katika nafasi yake ya makamu mwenyekiti bara, na pia walivunja ile bodi ya wadhamini ya kile chama kwa sababu zilizotolewa pale kwamba ilishindwa kusimamia mali za chama mpaka kukawa na ubadhirifu wa mali za chama. Kuna katika ukaguzi maalum wa CAG uliofanyika mwaka 2000 ulionyesha kwamba kuna mashamba yameuzwa, kuna nyumba zimeuzwa na za chama, kuna viongozi ambao walijimilikisha nyumba za chama wakawapa rafiki zao, na tuhuma nyingi zilikuwa zinakwenda kwa viongozi wakubwa hao kabisa wa NCCR Mageuzi. Kwa hiyo bodi ya wadhamini pale ilisimamishwa na wakateuliwa bodi nyingine ya wadhamini, na tumeona kwamba mchakato wote ule ulikuwa vizuri, tumejiridhisha baada ya kupitia zile nyaraka zilizowasilishwa. Kwa hiyo tunapenda kuarifu kwamba kwa hivi sasa ndugu James Mbatia amesimamishwa uwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Kwa hiyo tunamuomba kabisa asijishughulishe na shughuli za iko chama mpaka kama walivyosema wenyewe atakapokwenda kujitetea huko kwenye mkutano mkuu, watakapoamua hilo jambo wao wenyewe ndani ya chama kwa mujibu wa taratibu zao. Na kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa inasema kwamba ni kosa kwa mtu ambaye sio kiongozi wa chama kujishughulisha na shughuli za chama. Kwa hiyo tunaomba sana wale waliosimamishwa ikiwemo waliokuwa wajumbe wa sekretariat ya taifa ya NCCR Mageuzi wale, kwa sababu katibu mkuu pale kwenye ule mkutano wa Mei 21 na taarifa wametuletea rasmi za kisheria, alivunja ile sekretariat ya taifa ya NCCR Mageuzi na iko kwa mamlaka yake kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo tunaomba wale waliokuwa wajumbe wa sekretariat taifa nao wasijishughulishe na shughuli za uongozi wa NCCR Mageuzi, kwa sababu wao sio wajumbe tena wa sekretari mpaka pale katibu wa mkuu wa NCCR Mageuzi Bibi Martha Raphael Chiomba atakapoteua wajumbe wengine wa sekretariat ya taifa NCCR Mageuzi ambao watafanya shughuli pamoja naye. Tunawaasa kabisa wakae pembeni, wasijishughulishe na shughuli za iko chama ili kusiwe na tafulani. Maana tumesikia kuna wengine wanakwenda pale ofisini wanataka waendelee na shughuli za chama. Sasa sisi tumeshatoa mwongozo, msajili wa vyama vya siasa ameshatoa mwongozo kusema kwamba wameshasimamishwa, kwa wasijishughulishe na shughuli za chama, waache ili kusije kutokea tension ya kiusalama. Kwa hiyo tunawaomba sana wasijiingize katika matendo ya kuchukua sheria mkononi, wasijiingize katika vitendo vya uvunjifu wote wa sheria ambao vitasababisha vurugu, kwa sababu nchi yetu ya amani. Kama wana malalamiko yoyote wawasilishe kwa msajili wa vyama vya siasa. Wakiwa na malalamiko mengine yoyote wanaweza kwenda kwenye vyombo vingine vyovyote vya kisheria kuelezea malalamiko yao. Lakini utaratibu wa nchi hii ni kwamba vyombo husika vyenye maamuzi ya kisheria, ukiwa na swala lolote linahusu maamuzi vinafanya, na ukiwa na malalamiko yoyote unaruhusiwa kwenda kwenye taratibu yoyote ya kisheria ambayo ipo kwa mujibu wa sheria nchi yetu, kwa amani na utulivu. Kwa hiyo huo ndio utamaduni.